Kaja nikamfumania live mume wangu ndani na mwanamke ya ambaye ni msichana wangu wa kazi nilomtoa mimi. Niliumia, niliteseka, nilipata wakati mgumu sana, na ambacho nikimwambia alikuwa ananiadhibu na kunipiga. Isitoshe msichana kazi akaondoka na mimba hapa kwangu. Ni mzuri, mrembo, akitoka katoka kwa sababu ana shepu nzuri, ana matako makubwa, anapendeza, hata akipita hivi huwezi amini kama msichana wa kazi. Hata mimi sasa, mimi mwenye mume wangu ndo naonekana msichana wa kazi. Hiyo niliniuma na kuniletea changamoto sana, kwa ajili gani naumia. Sasa siku moja nilitoka kazini Jumanne. Baada ya kutoka kazini Jumanne nikaja nikamkuta msichana wa kazi yupo chumbani kwangu na mume wangu. Hiyo ndio iloniletea maumivu mpaka kufikia hatua hiyo.
Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida gazeti kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana, tupo na mwanadada mmoja ambaye ana kisa ambacho kimemkuta na ni moja ya visa ambavyo vimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukiangalia mambo ya mahusiano yamekuwa yakivunjika kila siku itwayo leo. Tatizo ni nini? Tutakwenda kufahamu mwanzo mpaka mwisho. Sikiliza uweze kufahamu nini kilichomkuta mama huyu ambaye tupo naye hapa. Mambo vipi?
Safi, habari za saizi?
Safi, kwema.
Kwema.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Pole sana na maswali.
Nishapoa.
Umepoa kweli?
Nimepoa, kifupi nimepoa, lakini bado nafsi yangu inaumia.
Nafsi yako inaumia? Okay, pole sana.
Nishapoa.
Lakini ataisha.
Na imani ataisha kwa sababu mimi nishazaa naye, na imani ataisha.
Okay. Umeniambia kila kitu. Nataka tushare na watazamaji ambao wanakutizama kuhusiana na kisa ambacho kimekukuta, na tuambie mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa unaitwa nani na umetokea wapi, mwenyeji wa wapi na umefikaje fikaje mjini
Mimi naitwa Sumaia. Nimetokea kijiji kimoja cha Morogoro cha mbele kinaitwa Mtamba.
Tamba?
Nimetokea Mtamba, nimekuja hapa Dar es Salaam 2014. Nimekaa hapa, nilikuwa tangia 2014 mpaka sasa hivi. Katika pilika pilika zangu za biashara biashara nikampata bwana.
2014 mpaka sasa hivi.
Nikampata bwana nikawa naishi naye. Nikaishi naye, tumeishi vizuri. Tulianzia kidogo kwenye changamoto nyingi sana mpaka dakika hii tumefikia hapa. Nikawa naishi naye, nikabahatika kupata mtoto mmoja. Kutokana na mimi na kazi zangu akaniambia tuite msichana wa kazi, tukawa tunaishi wote. Kwa hiyo mimi asubuhi nakuwa natoka na mwenzangu anatoka, mwenzangu wa mida yake ya kurudi saa 10 au 11. Mimi nachelewa narudi saa 1. Ndo maisha yetu. Lakini tulikuwa na mdada alikuwa anatusaidia vizuri tu katika changamoto, hakunionyesha changamoto ya aina yote. Na mimi nilimwamini naye akaniamini. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kijana wangu wa kiume nahisi yeye ndo amemlea mpaka amefikia hatua hii.
Mtoto wako wa kiume.
Lakini yeye hakunionyesha changamoto aina yote wala sikuzuliana naye mpaka dakika hii. Lakini niliona mabadiliko, yani sio hata yani sio msemaji. Mabadiliko kila kukicha, mara ile mara kesho ile kule. Binti yangu alikuwa haeleweki, nikimwambia ataniambia dada nitafanya hivi au dada hivi. Hivyo hivyo nikasema basi kwa sababu nimeishi naye muda mwingi. Nimeishi naye.
Okay, sawa. Nikukatishe kidogo. Hujatuambia mume wako aliyotokea kijiji kipi? Je, mlitoka sehemu moja au mlioana lini? Nataka tufahamu hilo.
Mume wangu alitokea huko kijiji cha Iringa. Tumekutana kweli, tumefunga ndoa ya Kikristo. Tumefunga ndoa kipindi kilichopita mpaka dakika hii, mpaka sasa tupo wote.
Mlikuwa mnaishi vizuri kabisa.
Tulikuwa tunaishi vizuri, hatujai kugombana wala kufanya chochote.
Na kila mtu alikuwa anafanya kazi sehemu ya kwake. Je, wewe ulikuwa unamtembelea mmeo sehemu ambayo anafanyia kazi?
Hapana, tuliaminiana asubuhi tukitoka, mimi naye tunaachiana njia tu.
Na kwa nini ulikuwa unafanya kazi? Kwa sababu asilimia kubwa wanawake wa mjini wanapenda sana kuwa wamama wa nyumbani. Vipi mume wako hakuona hili kama unastahili kukaa nyumbani na usifanye kazi kama wanawake wengine wachache ambao wanajitegemea kufanya kazi wakirudi jioni kama wanaume?
Hamna, nilichukulia tu kutokana na mimi nilikuwa na mtoto mdogo na mimi sitoweza kuacha kule kazi, na yeye mwenyewe akanishauri akasema tutafute mdada atusaidie. Ndio hivyo.
Na mdada wa kazi alitafuta nani?
Mdada wa kazi nilimuomba, kuna mdada akatuletea.
Kutoka wapi?
Alitoka huko Singida.
Singida. Alikuwa na miaka mingapi alipokuwa anakuja?
Alikuwa na miaka 15.
Kwa anafanya naye kazi.
Nilikuwa nafanya naye kazi vizuri tu.
Hebu tueleze nini kilifuata baada ya hapo? Umeshamleta mdada wa kazi nyumbani na wakaanza kumfundisha majukumu ya kawaida kabisa ya kama mama.
Kweli nilimfundisha kama mama na nilimfundisha kama mama au kama mdogo wangu. Niliishi naye vizuri, sikugombana naye mpaka leo, lakini hatimaye akaja akabadilika, mara yani vituko vituko vya ajabu ajabu, lakini nikasema labda binti alishaujua mji amebadilika kidogo.
Unajua wanaume wameanza kumnyemea nyemea.
Nikajua labda vulana vulana pembeni pembeni, na imani yangu ndio ilipokuwa nituma hapo.
Kwa hiyo ni vijana.
Nikajua vijana.
Na baada ya hapo alikuwa ameshafikisha miaka mingapi Dar es Salaam baada ya kutoka kijijini?
Nilikaa naye miaka 3.
Miaka 3. Umeona dalili za kubadilika.
Za kubadilika. Baada alibadilika, nikimwambia mwenzangu anasema mwache tu. Mwache tu, mwache. Nikamwambia sasa tutamwacha mpaka lini? Mbona utofauti umekuja mwingi? Mbona ananidharau? Ndio basi ikabidi nimwache. Hatima yake nikirudi naona utofauti wa mume wangu, akaanza visa vikaanza kwa mume wangu.
Alikuwa na utofauti gani na ulivyomwambia mume wako akasema mwache?
Nikimwambia mbona umebadilika, ananiambia naomba niache. Mbona umebadilika, umekuwa kiasi gani? Nikimwambia mara ananipiga. Nakosa haki ya mwanamke, kwa sababu mwanamke unatakiwa kuzungumza naye, hauruhusiwi hata kumpiga kibao. Nikimwambia kwa ulikuwa unatakaje au unataka vipi? Unahisi nini labda? Naambia lazima nihisi, kwa sababu tumeishi mimi naye mpaka sasa tuna miaka 10, sijaona tofauti kama huu. Nikimwambia hivi mara ananipiga, mara ananifanyaje. Nikamwambia sio kweli, mimi nahisi kama una mwanamke nje. Akaniambia mimi sina mwanamke nje. Huwezi amini mimi sina mwanamke nje. Nikamwambia sio kweli, naomba uongee ukweli. Nakaa nikitoka hapa kishaondoka kazini siku ya Jumapili ndo siku naikaa naikumbuka. Ndio ilonitesa na nikakaa nikaumia.
Umesema kwamba mwanaume baada ya kumwambia kwamba mdada wa kazi amebadilika, ni kitu gani alikwambia huyo mwanamume wako?
Hakuniambia chochote, nikaambia basi naomba nisaidie jinsi ya kuishi naye, labda kutokana mimi ananichukulia kimwili changu kidogo kidogo hiki, labda anavyoongea anisikilize. Na kweli binti wangu alikuwa ni mzuri, mrembo, akitoka katoka, kwa sababu ana shape nzuri, ana shape nzuri, ana matako makubwa, anapendeza, hata akipita hivi huwezi amini kama msichana wa kazi. Hata mimi sasa, mimi mwenye mume wangu ndo naonekana msichana wa kazi.
Wewe ndio kaonekana msichana wa kazi. Jinsi mwanao alivyopendeza.
Mwanangu alikuja tofauti, akapendezea kwangu na akapata shepu kwangu na akawa mzuri tu.
Hivi mwanzo kumuona, kwa sababu kwa asilimia kubwa naonaga dada wanawake wakishakuwa na wasichana wa kazi wazuri huwa wanafukuza kabisa. Mwanzo kumuona kwamba huyu atakuletea shida.
Mimi nilikuwa namwamini Mungu kwa kila kitu, kutokana na vipi alivyokuja, alikuwa modo tu wa kawaida. Namwacha nyumbani, akaja akafumuka, akawa na mahips makubwa, mshepu mkubwa. Mimi ni sikuwa na wasiwasi naye, nikasema nini ni mdogo wangu kama mdogo wangu. Lakini hizo changamoto za kutoka asubuhi kurudi jioni, sio kwa mimi ilionikuta, kwa mwanamke eneo tena litamkuta, kwa sababu mimi sio wa kwanza wala sio wa mwisho kutokewa na tukio kama hili na kupata tukio kama hili.
Ni kweli ni wengi wanalalamika sana kuhusiana na wadada.
Ndo nikakaa nikazungumza naye, nikaambia basi mme wangu tujadili, tukae chini, tumuite dada, tumwambie asi anabadilika kuvaa nguo kama hivi mbele yako au mbele yangu, najisikia vibaya. Akaniambia kwani inakuhusu nini labda au inakuumiza kitu gani? Nikamwambia kweli hainihusu chochote, Ila kuna mtoto tutamjengea mazingira mabaya au muda mwingine. Kwa sababu kama siku ile ya Jumapili aliandaa matunda akamenyea pale baba, na mimi mwenyewe akaja akaniambia mama naenda ndani mara moja. Sasa nikashangaa, ilikuwa sio kawaida, maana yake akitumenyea matunda wote tunakaa tunakunywa, yeye anakuaga yupo busy na kazi zake. Lakini naona utofauti, utofauti, utofauti.
Tofauti gani uliuona zaidi zaidi na zaidi?
Akaja akabadilika. Baada ya kufumuka mwili wake ule akaja akabadilika, na mume wangu akaja akabadilika. Nikimwambia kitu cha aina yote kuhusu yule mdada, yani ninapigwa mpaka watu wanashangaa. Nikitoka asubuhi watu wananiuliza, mama nani umepatwa na tatizo gani? Hiyo niliniuma na kuniletea changamoto sana, kwa ajili gani naumia. Sasa siku moja nilitoka kazini Jumanne. Baada ya kutoka kazini Jumanne nikaja nikamkuta msichana wa kazi yupo chumbani kwangu na mume wangu. Hiyo ndio iloniletea maumivu mpaka kufikia hatua hiyo.
Ulitoka?
Siku ya Jumanne nilitoka kazini mchana, naruaga narudi saa 1, nikarudi saa 7. Yeye alirudi muda saa 6, tulipishana. Katika kupishana yeye aliwahi kurudi. Yaani sidhani kama alienda kazini, lakini yule katika kumbana akaniambia karudi saa 7, saa 6. Ila mimi imani yangu nahisi ya kwenda kazini kabisa. Niliondoka mimi nilimwacha, na mimi nilikuwa na mambo yangu mengi, nikamwacha, nikaja nikamfumania live mume wangu ndani na mwanamke ya ambaye ni msichana wangu wa kazi nilomtoa mimi. Niliumia, niliteseka, nilipata wakati mgumu sana, na ambacho nikimwambia alikuwa ananiadhibu na kunipiga. Isitoshe msichana kazi akaondoka na mimba hapa kwangu,
Ulimfumania msichana wa kazi akiwa chumbani kwenu au chumba chake cha alikuwa anaishi
chumbani kwangu.
chumbani kwako? Ambacho unaishi wewe na mume wako.
Mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi ndo.
Ukamfumania.
Nikamfumania ndani.
Ilikuwa mchana, kwa maana hiyo wewe ukuwa na ratiba ya kurudi mchana, kwa sababu ukiondoka asubuhi lazima urudi jioni.
Lakini utofauti nilikuwa nauona leo mara kesho mara yeye na yeye, maana yalikuwa mazoea mimi kwangu yamepungua, yalizidi kwa mdada. Nikabidi ile changamoto nikawa naichunguza taratibu taratibu. Sikutaka kugombana naye mpaka hatima yake ameondoka, sikugombana naye. Na nimemfumania, kumbe alianza mapenzi siku nyingi. Hatima yake naye kashamzalia mtoto.
Mmeo.
Mume wangu amezalia mtoto.
Na baada ya kumwambia na ulivyowafumania, hali yako ilikuwaje? Nataka tuchukulie ile moment ambayo ulikutana nayo siku tumeshamfumania yule mdada wa kazi na mume wako, na tena chumbani kwako.
Niliumia sana, niliteseka. Niliteseka muda wa wiki mbili, nilikuwa hata kula siwezi, siwezi kula wala siwezi kufanya. Kilichokuwa kinaniuma nikimwambia utofauti wa yule binti, kilichoniuma sana kupigwa.
Alikuwa anamsaidia.
Yani alikuwa anamsaidia, yani alikuwa hataki yule binti nimseme wala niseme chochote kibaya. Kumbe alikuwa kwenye mahusiano. Niko kilichoniumiza zaidi. Niliteseka, nimeumia mpaka hapa hatima yake nilipofikia. Nimeumia sana.
Na vipi kuhusiana na mdada wa kazi, baada tu ya kuwaona sasa tayari washafanya mambo yao na wewe ushashuhudia, kitu gani alikwambia au ulimwambia nini mdada wa kazi?
Nilimwambia mdogo wangu umefikia hatua hii, akaniambia kwa ulikuwa unatakaje? So mimi makosa bwana wako. Nikaambia wewe ulikuwa unamheshimu kama mama, mimi ulikuwa unaniita au huyu baba. Kwa ajili gani nimefikia hatua? Akasema he, unashangaa. Mbona siku nyingi tu hata binti wangu kantoa yeye. Hapo ndo nilipoumia zaidi.
Sema?
Hata binti wangu kantoa yeye. Yaani hapo ndo nilipoumia zaidi.
Ndio maana mume wako alikuwa anamkasirikia.
Na nikiangalia jinsi alivitanuka vile na shepu lake, alikuja haipo vile. Kwa hiyo ndo visa mpaka leo hatuelewani.
Na mume wako.
Hatuelewani mpaka kesho, kila siku mara napigwa, nafanyaje, yani nikimzungumzia na binti alitoka pale ana mimba. Kweli amenilostisha, sasa siwezi kwenda kazini, nilikaa mwezi mzima mpaka kazini kule nikasimamishwa kwenye biashara zangu kule. Wakaniambiaje basi kwanza tulia nyumbani make upo tofauti sana, unaweza hata ukaanguka. Nikasema sawa. Ila ndo yalonitokea changamoto za huyo Ashura.
Ashura. Ni Ashura huyu yuko?
Huyo ya Ashura ambaye ndo mpaka leo anaishi na mume wangu na amemzalia mtoto.
Kwa hiyo Ashura kwenda kijijini, alipangiwa nyumba tofauti na mume wako.
Yeye alimpangia chumba huko juu.
Oh. Na vipi kwa sasa hivi matunzo ya mume wako anayapa kwa mtoto wako au tayari kashakuacha?
Nashukuru Mungu watoto zake anawajali, ila mimi utofauti upo kidogo sana. Yaani nikiongea kitu anaweza akanyanyuka akaondoka, akaniacha pale. Basi sasa mpaka najikuta nazoea, naumia, nakaa, yani navumilia mpaka naumia.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mama ambaye alichukuliwa mume wake hivi hivi. Amemleta mdada wa kazi kutoka kijijini kwa ajili ya kumsaidia. Kama unavyojua wadada wa kazi wanapendeza zaidi wakifika mijini, na mwisho siku akajikuta mume wake bwana ameangukia kwa mdada wa kazi. Kwa maana hiyo hadi kumfumania kabisa tena chumbani kwao, chumba ambacho analala mama huyu pamoja na mume wake. Vipi na kuhusiana na wazazi wake, uliojaribu kuambia au?
Nilizungumza nao kwa sababu hata yule aloniletea msichana wa kazi nikakaa nikazungumza naye, je, akaniambia kuwa unachukua na changamoto gani? Nikasema sina jinsi, siwezi kumpeleka sehemu ya aina yote hata ya serikali kutokana naye mume wangu ndo kashaamua kufanya kitu kama hiko. Akanishauri akasema usipate jazba ya kuumia sana, usio kwenye hali kama hii nilokuwa nayo. Nikakaa nikavumiliana nayo. Na hizi changamoto ndo zinaniumiza nikikaa, yani siamini kwanza kama mume wangu amefanya hivi. Na siamini kama leo mpaka kesho tupo wawili anaishi naye na amemzalia mtoto na yupo naye mpaka leo. Na niliona vituko vingi sana sebleni, mara akimbie, mara tekane. Yani kuna siku usiku nilala. Nimeamka nasikia vicheko nini, nikapuuzia na mimi nimerudi nimechoka. Yani ndio hizo changamoto nikikaa nikizikumbuka za yule binti ndo huwa naumia zaidi, ndo nachoka.
Pole sana.
Nishapoa.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, ni kushukuru tu kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, na kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video na subscribe, kisha alama ya kengele.